Nakwambia kupiga nduru na kupiga risasi ya kiuno. Ngome ikiweka utaikatika. Hebu leta pesa na utoe do. Faster. Nasikia mzee ai. Jonte.
Kadusko.
Ai. Brother, yani ni wewe?
Ai. Si ndio?
Siku mingi bana jo.
Eh.
Ai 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 ai. Walai umechange.
Wewe ndio umechange. Si shule ulikuwa mtu wa CU, kwani after kumaliza shule ulichange ukakuwa mwizi?
Bana jo, mimi nakwambia after form 4 jo nilikosa kazi ya kufanya.
Eh.
Muda nimeteseka huku nje.
Eh?
Nikakumbuka juu niko na talent ya kuiba.
Eh.
Si nilikuwa naibia watu vitabu shule.
Eh.
Sasa hiyo talent nimeileta huku nje. Hey, brother, sasa mimi nakwambia nakuanga area yangu. Mimi nikikaa tu hapa hivi. Usiku ifike upite tu hapa hivi na kupigisha nduru. Mimi ndio nipiga wanaume nyongolo hizi mabezi hapa hivi. Lakini umebadilika, inaonekana mambo yako si mbaya.
Mambo yangu iko sawa.
Siku hizi unafanyanga nini?
Mimi niko kwa hoteli, nilifungua hoteli.
Walai.
Ai, si ndio?
Ulifungua hoteli?
Ai, nilifungua hoteli bala.
Unajua tukiwa shule ulikuwa sina kusema utafungua hoteli walai.
Eh.
So your dream came true.
Ai, kabisa.
Ay, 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 ay.
Nilikuwa serious.
Walai mimi nakwambia mipango yangu ili fail bana.
Uh-huh.
Si after shule ilikuwa ninunua swimo.
Eh.
Alafu nirusha mamba hapo ndani.
Eh.
Mkikuja kuswimu mnakulwa. Na mimi nauzia familia jeneza.
Eh.
Bana nakwambia kuna kitu ni succeed bana. Ah, nakwambia kile ni umania, lakini hiyo mambo yako unaona iko fiti.
Ah, mambo yangu iko fiti.
Sasa juma mambo yako poa, si at least unipromote bana hii kazi yangu.
Kadusko.
Eh?
Ndakupromote kiaje na sioni kitu unauza hapa?
Hatuoni
Hapa kuna kitu unauza?
Najua kuna kitu nauza brother, lakini unaweza ni promote in this way.
Eh? Aje?
Unacheki zile pesa ilikuwa nikuibie.
Eh.
Unajua ilikuwa nikunyonge, nikupigisha nduru, nikupige, yani nichoke. Sana nataka sasa unipatie tu hizo pesa roho safi na simu. Unihesabie tu unipatie vizuri, shika brother hizi zako. Unihesabie unijenge.
Yaani Kadusko anataka kuniibia na nilikuwa classmate wako. Kwanza deskmate.
Hapana John, sitaki kuibia.
Eh.
Nipe nataka kurudisha pesa zenye nilianzisha nazo hii biashara ya wizi.
Kwani mtu kuanzisha hii biashara wizi anataka do?
Ai, si ndio?
Ai, we.
Lazima brother ukuwe na capital.
Capital gani?
Lazima ukuwe na do ununue bunduki.
Uh-huh.
Alafu pia hii uso yangu nilifanya plastic surgery. Nikiweka uso ya kushtua, hii si ile uso yangu ya kawaida.
Eh.
Cheki. Cheki. Nilitoka hivi kwa giza. Unatoka mbio.
Sawa.
Nilichange uso brother. Sasa nilifanya plastic surgery.
Uh-huh.
Sasa ndio nakwambia nilikuwa nimechukua kalon ndio nifanye hizi mambo zote. Sasa natafuta pesa ndio nilipewa kalon. Ndio maana kwamba ni promote. Ni promote, wacha kuwa na roho ngumu.
Ai, mimi sina roho ngumu, lakini mimi sina pesa.
Acha hizo Jonte.
Ah.
Nikamkoteli yako, nikunywa chai nitatoka bila kulipa, si lazima nilipe.
Lazima utalipa.
Na sio wewe umepita kwa giza pale kuna mwizi akikuona atakosa kuibia. Eh?
Si ataiba.
Lazima kuibie.
Eh.
Na wewe ndio umepita, si ndio?
Eh.
Sasa ucheze kaa wewe brother.
Ai, mimi sina dola lakini.
Ah, cheki. Hata umeanza kucheza na biashara sasa.
Sio tulie. Acha hizo.
Umeanza kucheza na biashara.
Acha hizo Kadusko. Unataka kuniibia?
Toa form, toa form huya. Najua ulikuwa klasi lakini sasa hapa pale kenye unataka kufanya si poa, toa do.
Acha hizo. Wala si nilikuwa na kuonesha hadi assignment walai.
Ulikuwa unaonyesha assignment lakini sasa inakuonyesha bunduki. Sawa, cheza kaa wewe. Fanya haraka na utafuta client mwingine bana.
Kadusko walai.
Unaista cheki changamka oya. Takuwa waste time. Mimi hata nifanye wewe ni classmate wangu ungekuwa sikujui.
Eh.
Buda ningekuwa nimepiga risasi moja ya mapua.
Acha hizo.
Ah, cheki tusibishane.
Sawa.
Sasa unacheza na biashara yangu wewe.
Iza basi.
Hata kama ulikuwa soma na mimi lazima utoe fomu. Umepita hapo usiku jo.
Iza.
Mimi siwezi pigwa hapa na baridi ningoja mtu akuibia alafu upite hapo uniacheka niacheka kitu. Niacheka kitu jo. Hai, changamka brother. Ili kukuibia.
Sawa.
Hii inakuibia ufriendly. Juu nikikasirika. Kai, wewe.
Usikasirike.
Ah, bye. Huwezi niachie 300. Hii bunduki ni ya 60,000 alafu unanipatia so tatu.
Sawa, wacha niongeze.
Respect bunduki pia. Ongeza ka kitu hapo haraka haraka. Wacha ndio wewe. Kuja hapa. Wewe.
Many unbearable hours later.
Agneta! Agneta! Kuja hapa. Agneta, nisipute tena. Agneta, shida yako ni nini? Sina kuambia umvalishe mtoto suruali ya makojo. Ni mara ngapi nimekuambia umvalishe na umvalishi? Ni madharau unanifanyia ama ni nini?
Ai, nilikuwa nimemvalisha.
Sasa unacheka na nani? Na kama ulikuwa umemvalisha ilienda wapi basi?
Ai, kusema ukweli madam, nilimvalisha haki.
Ulimvalisha alafu ikaenda wapi? Kwa nini hana basi? Ni kazi hutaki, Agneta?
Labda alitoa.
Wewe usinijibu vile unanijibu. Kama hutaki kazi si uniambie, si lazima bedhe ufanye kazi hapa kwangu. Si lazima. Hebu toka mbele yangu, toka mbele yangu. Toka hapa. Hebu enda huko kitchen, fungia mlango na uende.
Agneta. Habari?
Nzuri.
Sweetheart.
Wewe, kwani una adabu? Nani alikwambia usalimiange mabwana za wenyewe? Nonsense. Hebu toka uende huko.
Hey, Mama Charlene, is everything okay? Sasa, nzenze, zingi zingi zingi, mbuja mbuja mbuja. Ai, nakwambia leo hata nismaili leo ama nipenanuka jasho. Kwambia nimesukuma mkokoteni. Ai, nimesukuma. Lakini kenye imenifurahisha, nimemchukulia ID. Sasa hii mtoto wetu finally she has an ID.
Baba Charlene.
Hey. Unajua nilipeleka picha yangu na yako nikasema ziblendiwe. Zikapigwa picha zote, sasa ndio imestikiwa hapa juu anaweza fanana na mimi ama wewe. No. Ndio hii. Nimemchukulia ID card.
Sasa Baba Charlene, ID ni ya kazi gani ya mtoto akiwa hivi mdogo?
Hapana, niliona mapema ndio best. Tuanze tu mapema saa hii. Uone nataka tuanze kupiga oda za mahari. Tunajua katakuwa kitu. Kataiva haka na nimemletea tu zawadi pia, nikamletea hii kichwa.
Sasa surely, kichwa ni ya kazi gani na ina nywele?
Na nataka unajua naweza confuse nikalia mtoto, sasa tukimkalia tuna replace na hiyo. Na pia nikamletea mfara. Ona?
Baba Charlene.
Tun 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 tun.
Mbona unataka kuua mtoto na hii kitu?
Maana Yesu wa mtoto nikamfaraka mzuri sana.
Kagani?
Eh?
Sikia sasa, hiyo sasa ikiua mtoto utasema nini?
Haiwezi ua mtoto, Mama Agneta.
Mtoto imvunje.
Haiwezi, nimletea hadi pillowcase.
Pillow ni ya kazi gani tena?
Mama Kamau, relax. Anyway, how are you doing? Eh? Nasikia tu kupiga kelele na hii mdomo yako kubwa nikipanda stairs.
Ni Agneta. Imagine mi Agneta amenichokesha. Amenichokesha. Nimechoka kudharauliwa kwa hii nyumba. Mimi nitatoka niwache hii nyumba. Nimechoka.
We Agneta. Eh? Kuja hapa. Umefanya nini Mama Charlene?
Hakuna, hata sijui nini ni mbaya.
Eh? Mama Charlene ndiye amejifungua, mbona unampatia stress?
Imagine Baba Charlene, Agneta nimeishi kumwambiaje? Agneta, valisha mtoto suruali ya makojo kila siku kila siku. Leo nakuja natoka kazi napata mtoto hana suruali. Hiyo ni nini kama si madharau? Imagine mimi nimechoka. Kama ni kunidharau ananidharau, si aniambie. Kama hataki kazi si useme. Kama hutaki niambie.
Hapana.
Imagine namfuta kazi huyu.
Ah, Agneta has been doing her work well. Amekuwa akifanya kazi yake vizuri.
Baba Charlene, usiniambie pia umeweza kutetea Agneta.
Si ati namtetea. Agneta alivalisha mtoto suruali ya makojo. Alikuwa amemvalisha.
Alafu ikaenda wapi basi? Ikaenda wapi? Ikajitoa, ikajipeleka huko nje?
Hapana, ni venye mimi ndo nilimtoa nikavaa.
What? Baba Charlene, usiniambie ulitoa mtoto suruali ya makojo ukavaa.
Ah, unajua Mama Kamau, sasa mimi niliamka asubuhi nikijitayarisha nikapata boxer zangu zote. Hakuna yenye imekauka. Sasa juu hakuna venye ningeenda kazi nikiwa free mode. Kuangalia mtoto nikampata amevaa kasuruali kama makojo na kanaenda kaa boxer. Si nikamtoa nikavaa, alafu nikamvalisha boxer baridi.
Hata kama, imagine hufai kuchukua nini, suruali ya mtoto ya makojo uvae na vile ni ndogo.
Yenye nilimtoa si ndogo, imagine inanitoshea nika stretcher. Eh? Nakwambia nili stretch hivi. Nikaona waist inafanana na skirt yako. Walai, kuingisha mguu ya left na right, kananitoshea vizuri. Nakwambia nimeenda swimo nimejiringa nayo aje. Eh? Hata nilikuwa na madam mwingine ndani ya room, nimetoa trouser hivi. Akaiona. Ai, nakwambia amenikufia mara 10. Akaniambia, "I like your short."
Ati nini? Yaani Baba Charlene unataka kuniambia ulikuwa na msichana kwa room? Unataka kusema ulikuwa na msichana kwa room?
Hapana, nilikuwa tu na explain tu.
Una explain nini na najua ulikuwa na msichana kwa room? Ni wewe nauliza, unataka kuniambia ulikuwa na msichana kwa room?
Nimetaja room pale?
Tusianze kupima na wazimu. Surely Baba Charlene, ukianza kunicheat mapema hivi na ndo tuko na mtoto wa kwanza, tukikuwa na watano.
Nilijipata tu.
Acha kuniambia ulijipata, ulijipataje hukunicheat wewe? Itakuwaje Baba Charlene?
Hapo nitakuwa nimejaribu kupunguza juu saa hii niko na wa saba.
Kwa hivyo nataka kusema tu in short umenicheat, si ndio?
Ah, nimekucheat sasa.
Hauna adabu kusema umenicheat. Shame on you. Unasemaje mbele ya macho yangu umenicheat?
Mama Charlene, you are slapping my cheek because I have a side chick.
Yeah.
Eh?
Eh.
I have two cheeks. Slap the other one of Mathare. Umetosheka?
Eh.
Umepiga wa Dandora na Mathare?
Nitapiga wote.
Sasa basi. Haina shida. But I'm just being honest with you. I'm just trying to be honest. Nakwambia nimecheat. You are beating my cheeks. Why are you beating them? Eh? Unataka kuniua? Ua mtoto akose baba. Kill me.
I'm just trying to be honest, ni amani is to error, nimetenda dhambi. If you want to kill me, kill me then. I'm sorry. Pole, I'm sorry, I won't repeat again.
Wewe unacheka nini? Toka hapa, unacheka nini?
Cheka Agneta, mchekele. Kecha nitoe boxer nikuletee. Relax.